Kama unafanya mambo haya, basi wewe uangalie mienendo yako sana, kwa sababu huenda mbinguni hautaingia. Basi wacha niende moja kwa moja mpendwa, katika jina la Yesu, katika maandiko ya siku ya leo, na nikukaribisha katika kipindi hiki kifupi ambacho our God has given unto us. Wacha tukafurahia siku hii, let us rejoice, let us be glad in it. Usiangalie vile mambo yanavyokuendea, lakini mshukuru Mungu ni kwa sababu ya vile ulivyo siku hii ya leo. You just thank God because of today. Usiangalie jana, usiangalie vile kutakavyoshinda leo. You just say thank you. Just tell your God, Father, I thank you for everything. Lord, I thank you. Chukua tu nafasi yako, mwambie Bwana, ninakuabudu na ninakushukuru kwa sababu ya vile nilivyo siku hii ya leo. Ni kwa sababu hata kuiona siku mpya ni muujiza, hata kuiona siku mpya ni ushindi wa Bwana. Mpendwa, katika maisha yako mshukuru Bwana pamoja nami, na ninaamini ya kwamba Bwana Yesu atakubariki. Basi nataka nikupeleke katika kipindi hiki kifupi, nikusomee neno la Bwana, na neno la siku hii ya leo Bwana anataka tukaweze kusemezana na wewe ni kwamba kuna mambo sita. Neno la Bwana linasema kwamba kuna mambo sita ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Kuna mambo sita ambayo nataka tukaweze kuyaangalia ambayo ni chukizo mbele za Bwana, na kama unafanya mambo haya, basi wewe uangalie mienendo yako sana, kwa sababu huenda mbinguni hautaingia. Haleluya! Kama unafanya mambo haya ambayo Bwana anayeongea katika neno lake siku ya leo, basi wewe mbinguni huenda hautaingia usipobadilika. Na kwa hiyo nataka nikaweze kusoma neno la Bwana katika kile kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 6 na mstari wa 16, na twende mpaka ule mstari wa 19, na nitasoma na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Hata wewe ni vyema ukachukua Biblia yako tukaweze kusoma pamoja. Bwana wetu atakubariki. Mpendo wa karibu sana, asante sana kwa kuendelea kukitazama kipindi hiki. Huwa tunakuja hapa ili tukaweze kuinuana kiroho na tukaweze kujua vile Bwana anavyotaka na maisha yetu katika jina la Yesu. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake, hata si sita. Sasa kuna vitu sita ambavyo anavyovichukia Bwana. Naam, hata si sita, ni saba. Mpendwa, sijui kama mambo haya wewe huwa unayafanya, na Bwana amenituma kwako leo ni kuambia kwamba ni vyema ukabadilike, ni vyema ukaubadili mwenendo wako, ni kwa sababu kama mambo haya wewe unayafanya, haya sita haya ambayo Biblia inayaongea na ikasema kwamba hata sio sita ni saba. Kama mambo haya huwa unayafanya, basi ujue ni chukizo kwake Mungu, na wewe si rafiki ya Mungu, na wewe hauna ushirika na Mungu, na wewe mbinguni hautaingia, utaenda jehanamu. Wacha nikwambie ukweli, kwa sababu huwa ninakwambia mimi sina mbingu yangu. I don't have my own heaven. Si sote tunatafuta mbingu, si sote tunapigana vita ili tukaingie mbinguni. Na kwa hiyo ni vyema nikuambie ukweli. Kwa nini sasa nikuambie vile vitu ambavyo havitakusaidia? Si nikuambie tu ukweli, nikuambie kama unafanya baadhi ya mambo haya ambayo neno la Bwana linataka kutuambia ni mambo yapi? Mambo haya sita ambayo ni chukizo mbele za Bwana, na Biblia ikasema kwamba hata si sita, sasa ni saba. So kama unafanya mambo haya, ujue wewe kitu cha kwanza, wewe si rafiki na Mungu. Wewe uko mbali sana na Mungu, kwa sababu mambo haya neno la Bwana linasema kwamba ni chukizo. Oh, haleluya! Ni chukizo mbele za Bwana, na Bwana wetu ukibadilika atakubariki. Yako mambo, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Moja, macho ya kiburi. Hiyo ni moja, macho ya kiburi. Kuna watu walio na macho ya kiburi. Haleluya! Na tunapoangalia mpendwa, neno pale katika sijui kama nitaenda kwa uharaka sana pale katika kitabu cha Yohana fikiri wa pili ama wa kwanza, Natumai nitaliona. Macho, oh haleluya, macho ya kiburi. Mambo sita ambayo ni chukizo kwa Bwana, hata ni saba, na moja yake ni macho ya kiburi. Biblia inayaita hivyo, ni macho ya kiburi. Na tunapoangalia neno la Bwana mahali pengine, Biblia inasema kwamba msiipende dunia. Ndiyo waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Hapa tunaona ya kwamba kuna pale katika kitabu cha Mithali neno la Bwana linaongea mambo kuhusu kiburi cha macho. Na hapa tunaona ya kwamba Biblia hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana inaita kwamba ni tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Hizo ni vitu ambavyo haviachani. Kiburi cha macho, macho ya kiburi, macho ya kiburi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini ya kwamba unajua watu hawa ambao wamejaa kiburi ni watu ambao wanatakikana waonekane wao ndio wanafaa kuliko watu wale wengine. Wanataka tu akaweze kuwa in front line. Yeye ndiye anataka aongoze, yeye ndiye anataka ashie mkutano, yeye ndiye anataka asome Biblia, yeye ndiye anataka afanye kila kitu. Anataka aonekane ya kwamba yeye ndiye. Sababu gani? Sababu tamaa hii ya mwili hii ndio inasababisha kiburi. Kiburi hiki ndio inasababisha macho ya kiburi. Ulimi wa uongo, hiyo ni ya pili. Ulimi wa uongo. Riu we okorwo ni waragia maheni na rurimi rũu rwaku, umenye we na matu-inĩ nĩ mũranwo. Na mpendwa, hakuna uongo kidogo na uongo kubwa. Dhambi hakuna ndogo na dhambi hakuna kubwa. Dhambi ni dhambi. Wacha tuache kupaka uchafu mafuta, na wacha tusipake dhambi mafuta ya kwamba kuna dhambi ya kujitetea. Hakuna dhambi ambayo ni ya kujitetea. Kama Bwana amekuambia usidanganye, basi wewe inahitajika usiongee uongo. Kwa nini unaongea uongo na ulimi wako? Uliona wapi? Uliona wapi ulimi unaoongea ukweli na ulimi ambao unaongea uongo? Leo unataka msifu Bwana na kesho unataka ukasengenye. Kesho unataka ukaongee uongo. Mpendwa, mambo haya yatakupeleka jehanamu. Mambo haya yatakufanya wewe usiingie mbinguni. Na huo ndio ukweli wa neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Macho ya kiburi na ulimi wa uongo. Kwa siku moja huwa unadanganya mara ngapi? Hiyo simu ambayo unayoitumia wewe, unadanganya mara ngapi kwa hiyo simu ambayo Bwana alikuwezesha kuinunua? Kuna uwezekano kweli ya kwamba hiyo simu maybe itakufanya wewe ukaingia jehanamu. Mzee mmoja aliniambiaga yeye hatumiagi simu, na kweli hatumii. Lakini ukiangalia simu, simu haina shida. Sisi wenye kutumia, sisi ndio tuko na matatizo. Sababu hii simu yangu nikiweka hapa na nikose kuitumia, hakuna siku itasemekana imeongea uongo. So simu haina shida. Mimi ambaye ninatumia simu, mimi ndio niko na shida. Na aliniambia siku moja aliitwa aende kazi mahali, na akamwambia huyu mtu ningojee, ninakuja. Na alipokuwa njiani akienda, basi kule njiani kukaa kuna matatizo na akachelewa kabla hajafika. Sasa alipofika mahali pale, yule naye mwenye alikuwa amemuita alikuwa amekasirika kasiriko mbaya sana. Akamwambia ndiri ndona mukurino we maheni tawe. Alikuwa na kilemba. Akamwambia sijawahi ona mukurino mwenye uongo kama wewe. Kwa nini hukuniambia huji? Huyu akawa hakudanganya, lakini yule akaona alimdanganya. Huyu mzee aliniambia aliwachiana na simu hapo, hata ya mke wake ipigwe hawezi chukua, hata ipigwe, hata hasikiage kama inalia. Na ninakwambia ukimhitaji utamtafuta na miguu kama mnyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anaona ya kwamba simu Inamsaidia ama inachangia yeye akaongee uongo. Mpendwa, kama ulimi wako unaongea uongo, basi wewe mbinguni hautaiona, kwa sababu Bwana hataki mtu ambaye anaongea uongo. Jambo lingine ni kwamba ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Dunia hii imejaa uchafu mwingi. Dunia hii imejaa watu ambao wanachukua sheria mikononi. Dunia hii imejaa watu ambao wana roho mbaya, ya kwamba mtu atakuwazia vibaya ni kwa sababu ya ushindi ambao Bwana amekubariki nao, na akaona ya kwamba ndio aingie maybe kwa sehemu ambayo wewe anaona unamzuia kuingia katika sehemu hiyo, sasa anaona akuue. Na nataka nikawatangazia hawa watu ambao wanaua watu ya kwamba watu hawa, we kama unaua watu, na neno la Bwana linasema kwamba ni mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Mtu huyu anafanya mambo ambayo ni chukizo kwa Bwana, sababu tumeona mambo haya ni sita tukitangulia pale, lakini Biblia ikasema hata si sita, mambo haya ni saba ambayo ni chukizo kwake Bwana. Nataka nikufundisha mambo haya ili ukaweze kuelewa vile ambavyo inahitajika ukaishi katika ulimwengu huu na ushirikiano wako na Mungu ukaweze kudumu, mpendwa, na ili wakati wa Kristo atakapofunuliwa ukaione mbingu pasipokuwa na jambo litakalo wewe kuzuia. Kwa hivyo ni vyema ukajipime na neno la Bwana. Kama wewe ni miongoni mwa watu wale ambao wanafanya mambo haya ambayo neno la Bwana linayakanusha, sababu ni mambo ambayo ni chukizo. Biblia imesema kwamba kuna mambo sita ambayo ni chukizo kwa Bwana. Hapana, hata si sanamu, viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Inyuĩ andũ arĩa mũragaga andũ na mũgeciria atĩ gũtirĩ mũndũ ũramuona, nyinyi wale watu ambao mnaua watu na mnadhania kwamba hakuna watu ambao wanawaona, unadhania kwamba damu ya mtu ni damu ya mnyama. Unaua mtu na unaenda unajificha, na unaenda unamtumbukiza kwa mto, ama unaenda unamtupa kichakani, ukidhania hakuna mtu ambaye amekuona. Mungu aliyemuumba huyo mwanadamu, huyo ndiye atakaye kuhukumu. Ni kwa sababu tumeona kitendo hicho ambacho umekifanya cha kumuua mtu huyo ambaye hana hatia, hiyo damu uliyoimwaga ambayo haina hatia, hiyo damu ambayo wewe umeimwaga ambayo haina hatia, hiyo damu utakuja kuilipa, hiyo damu utakuja kuilipa mbele za Bwana katika maisha yako, katika jina la Yesu. Ni kwa sababu ni damu ambayo haina hatia, na ukitaka kujua utailipa, angalia Kaini alipomuua Abeli, damu ya Kaini ilipogusa mchanga ilianza kulia, na kilio cha damu ya Abeli kikamfikia Mungu akiwa mbinguni, na Bwana akamuuliza Kaini, kwa nini umemuua ndugu yako? Kwa hivyo usidhani ya kwamba umejificha. Hata ukijificha mwanadamu ama ujifiche serikali ya taifa lako, usidhani ya kwamba umejificha kwa Mungu. Mungu ukienda na ukitazamia kumuua mtu huyo, Mungu alikuona na kitendo hicho, sababu tumeona watu wengi wameua watu kwa sababu wako na pesa na kesi zao zimepotea. Wewe wacha ipotee, lakini hukumu iko. Hukumu inakungojea, sababu neno la Bwana linasema kwamba kila mtu atapiga goti mbele za Bwana na atasema mambo yote yale aliyoyatenda wakati alikuwa na mwili. Kwa hivyo usipotubu na usipomwambia Bwana akusamehe na usipomgeukia Mungu ukabadilike, mpendwa, ninakuambia leo bila ya kukudanganya, na ni ukweli wa neno la Mungu ya kwamba jambo hilo ni chukizo kwa Bwana na litakufanya wewe uende jehanamu, litakufanya wewe ukahukumiwe kwa sababu ya kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Moyo wazao mawazo mabaya, huo nao ni moyo ambao unaowaza mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni mawazo ambayo yanakaa namna gani? Ni wakati unamwazia mwenzako mawazo mabaya. Wakati unamwazia mawazo mabaya mwenzako, pengine watoto wake wamebarikiwa, unafikiria vile ambavyo utakavyo waondoa, unafikiria vile ambavyo utakavyo waua. Pengine mtu mwenzako amebarikiwa, unafikiria vile ambavyo utakavyo muangamiza. Mawazo mabaya. Hivyo ndivyo tunavyofundishwa na neno la Bwana ya kwamba mtu huyo ambaye huwa anawaza mawazo mabaya katika kitandani chake usiku, kitabu mahali huwa kinaongea maneno hayo, kwa nafikiri ni kitabu cha Mika kama sijasahau, ya kwamba anawaza mawazo mabaya kitandani kwake usiku, na kukicha asubuhi mawazo hayo Anayatekeleza, anatenda uovu huo, anatenda ubaya huo ambao aliwaza usiku mahali pale katika kitandani mwake. Basi kukicha asubuhi anatekeleza ubaya huo, ama anawaza mawazo mabaya mchana, usiku nao wakati watu wamelala anatekeleza mawazo hayo ambayo ni mabaya katika maisha ya watu wa Mungu. Mambo hayo ni chukizo mbele za Bwana. Na wewe ambaye unawaza mawazo mabaya katika moyo wako, moyo uwazao mawazo mabaya, wewe ambaye unawaza mawazo mabaya katika maisha yako, jina la Bwana libarikiwe. Wewe utahukumiwa. Hukumu ya Bwana inakungojea. Hakuna wakati utaiepuka, kwa sababu unawaza na moyo wako mawazo mabaya. Unawaza kumtendea jirani yako maovu, unawaza kuharibu watoto wa jirani yako, unawaza vile ambavyo utaua baba yako kwa sababu ya shamba, unawaza vile ambavyo utaua jirani yako ni kwa sababu ya mali yake. Wewe ambaye unawaza mawazo mabaya katika moyoni mwako, wewe hukumu ya Bwana itakuangukia usipotubu katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni vyema ukajipime na neno hili, na nimekuambia ukijipima nalo uone wewe ni miongoni mwa mambo haya ambayo Bwana anayanena hapa, basi ujue ya kwamba wewe na mbingu hamutapatana. Wewe ni mtu ambaye unangojea kutupa jehanamu ni kwa sababu ya matendo yako. Haya, tuendelee. Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Hii nao ni miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni miguu ambayo ni miepesi ya kukimbilia maovu, kwa sababu kuna watu ambao wana uwepesi wa kukimbia kimbia. Miguu yao ina uwepesi ya kutenda maovu. Miguu yao wako na uharaka sana ya kukimbia hapa na pale wakitekeleza uovu. Hiyo miguu ambayo inakimbia kimbia, jina la Bwana lipewe sifa. Miguu ambayo iliyo miepesi kukimbilia maovu. Haya ni mambo yale sita ambayo ni chukizo kwa Bwana. Usisahau, haya ndiyo mambo yale ambayo tunayasoma, ni mambo ambayo ni chukizo kwake Bwana. Sasa tumefika hapa kwa miguu ambayo ina uwepesi. Magũrũ maku nĩ mahiũhaga gwĩka waganu. Magũrũ maku nĩ mahiũhaga, nĩ wĩtagwo ũkehie Ngai ũgateng'era. Je, huwa unaitwa ukafanya uovu na miguu yako unakimbia na unatekeleza kwa mikono yako kwa sababu mguu ilikupeleka. Unajua kuna sehemu zingine hatufai kwenda, hata kana kwamba mwili unafurahia kwenda, lakini unainenea miguu yako, unaambia na sasa wewe mguu, hapa hautoenda, hapa sitokuruhusu uende, kwa sababu utakapoiruhusu miguu yako ikaende pale, utaenda kutekeleza uovu. Biblia inasema kwamba ni watu hawa ambao wana uharaka wa kukimbia na kufanya sarakasi za uovu na kutekeleza uovu na miguu yao. Mambo hayo ni chukizo kwake Bwana. Na kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wana wepesi wa kukimbia na kufanya uovu na miguu yao, basi ujue ya kwamba Bwana anakuhesabia dhambi. Usipotubu, hiyo miguu yako itakupeleka jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe. Shahidi wa uongo asemaye uongo naye, okay, shahidi wa uongo asemaye uongo. Shahidi wa uongo huyu naye ni mwingine. Kuna watu ambao wanakuwaga na uharaka wa kuongea, kuwa na mashahidi ambao ni wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilishuhudia uongo siku moja, na mama yangu alinichapa kichapo ambacho kilikuwa ni kibaya sana, na huwa sijawahi sahau. Nilikuwa mtoto na nilishuhudia ndugu yangu uongo. Kuna mahali kulikuwa kumepotea kifuli na nilikuwa na njaa. Sasa nikaona njia nzuri ya kupewa chakula, sababu walikuwa wanaulizana ni nani aliiba kifuli cha nyumba. Sasa nikaona ndio nipewe ile chakula. Wakati ule kuna njaa nyumbani, nimewacha hakuna kitu, mama anatayarisha. Sasa nikaona njia nzuri ya kula hiki chakula ni kudanganya. Sasa nikadanganya my brother, yeye ndiye alikuwa mkubwa wangu, yeye ndiye alichukua kile kifuli. Na kweli nilipewa chakula. Lakini nilipoenda nyumbani zile story mama zilimfikia, sababu yule mama alienda paka kwa mama na kumkelelesha akimwambia kijana wako amekuwa mkora, yeye anakuja anavuja nyumba na anaiba kifuli. Mpendwa, nilichapwa kichapo kibaya sana paka mwili wangu wote ukajaa damu, sababu mama alishindwa nimekuwa mtoto wa sampuli gani, kama ninaweza nikanena uongo kwa sababu ya my brother, kwa sababu tu ya chakula cha tumbo.
Lakini sikuwa nina hekima na sikuwa na hekima ya mambo. Na kumbe ile kufuli ilikuwa imechukuliwa na watoto wakaenda wakaitupa. Sababu baadaye kama siku mbili ilipatikana nyuma ya nyumba imezikwa kwa mchanga. Imezikwa kwa mchanga. Na kama mimi basi nilichapwa hicho kichapo kwa sababu ya kushuhudia tu, na ni mtu, ni ndugu yangu nilishuhudia uongo. Wewe unafikiriaje unaposhuhudia ndugu yako uongo? Unashuhudia jirani yako uongo, yale mambo ambayo hakufanya, hata pengine ni kisanga, na kisanga kile kikifanyika we hata hukua, lakini umekuja tu na kimbelembele chako ukasema ni fulani amefanya. Tunaona siku hizi wale watu wengi wamefungwa korokoroni. Watu wengi ambao wamefungwa korokoroni, mpendwa, wamefungwa na makosa ambayo hawakufanya, sababu walishuhudiwa uongo. Ni watu wengi ambao wako korokoroni siku ya leo ni kwa sababu ya kushuhudiwa uongo. Mtu wa Mungu, jambo hili ni chukizo kwake Bwana. Unaposhuhudia jirani yako uongo, unaposhuhudia mtu uongo, ujue wewe unajiweka kitanzi. Ni kwa sababu hukumu ya Bwana inakuangukia mara hiyo. Hukumu ya Mungu inakuangukia mara hiyo. Kwa hivyo kabla haujafungua kinywa na kuongea maneno, jiangalie sana kama lile neno ambalo unaongea litakuletea shida baadaye. Uangalie sana uone kana kwamba mambo yale unayoyaongea ni ya kweli ama ni ya uongo, kwa sababu neno la Bwana linatufundisha shahidi wa uongo asemaye uongo, shahidi wa uongo asemaye uongo, jambo hilo ni chukizo kwa Bwana, na hukumu ya Mungu itakuangukia wewe ambaye unaongea uongo na kushuhudia mwenzako uongo katika sehemu yoyote ile, popote pale ulipo. Kama wewe ni mtu ambaye unashuhudia uongo, unaongea mambo yale ambayo haujathibitisha, unaongea mambo yale ambayo haujayaangalia, mpendwa, ni vyema ukabadilike, ni kwa sababu hukumu ya Mungu inakungojea katika maisha yako. Na kama hautaki kuingia jehanamu, ni vyema ukabadilike wakati ungali uko na nyama mbichi. Ni vyema ukabadilishe mwenendo wako ili Bwana akaiondoe hukumu yake katika maisha yako. Na jambo la mwisho, hapa neno la Bwana linatufundisha ni kwamba uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Apandaye mbegu za fitina. Ni kuri andu a githina, ni kuri andu a fitina. Mtu tu anakuletea fitina, mtu tu anakuletea fitina, anakuletea fitina, hakuna kitu umemfanya. Yeye tu anakutafuta na maneno yasiyoko, anaongea uongo, anakuletea fitina. Jambo hili ni chukizo kwake Bwana. Pendwa, wacha kupanda mbegu za fitina katikati ya ndugu. Wacha kuleta vita katikati ya ndugu. Wacha kuleta matengano, kwa sababu unapopanda mbegu ya fitina katikati ya ndugu, ndugu hawa wanapigana, ndugu hawa wanatengana, ndugu hawa hata tumeona makanisani mahali tunahudumu ya kwamba utapata ni mshirika mmoja ambaye amekuja na fitina kanisani, ambaye amekuja na sarakasi hizo, anaongea uongo, pengine anaongea kwa sababu ya mchungaji, anaongea kwa sababu ya wazee wa kanisa, anaongea kwa sababu ya mshirika fulani, anapanda mbegu ya fitina katikati ya ndugu. Sasa unapata lile kanisa linaingia udhaifu, linaingia unyonge pale kanisani, kunaanza kuwa na mashida na matatizo. Mpendwa, kama wewe ni mtu ambaye unatembea tembea katikati ya ndugu na kupanda mbegu ya fitina, hiyo mbegu unayoipanda itamea, na ikimea utavuna wewe. Mi wacha nikwambie ukweli wa neno la Bwana. Wewe panda tu hiyo mbegu ya fitina, lakini ninakuambia ukweli wa neno ya kwamba ikimea hiyo mbegu na ikikua, mavuno hayo hayo ya fitina hayo ambayo unayapanda utayavuna wewe, kwa sababu umeyatakia mwenyewe. Badilisha mienendo yako, badilika na Bwana atakusaidia. Wacha kuzunguka ukipanda mbegu za fitina. Kuna watu ambao, kuna msichana mwingine tulikuwa tunashiriki naye kitambo, na alikuwa ni dada fulani mzuri sana, lakini alikuwa mdomo wake anaongea sana ndeto za mushene. Utapata mliwachana Jumapili vizuri, lakini mkikutana Jumapili hii nyingine, wakati huo nilikuwa chairman wa vijana, ni paka kungekuwa na kikao, kwa sababu amezunguka zunguka wiki hiyo akipanda mbegu za fitina Katikati ya vijana kanisani. Sasa hata wakati mwingine tukiwa kwa mkutano ninamwambia, si wewe ukisikia tu ndani yako unataka kuongea maneno ya mtu mwingine, si ununue ndizi na ni shilingi 5 ukule. Hiyo timing ya kuongea maneno ya mtu mwingine ipotee. Ndio kinywa chako kiwe busy. Sababu unaangalia ni kama kichwa chake hakiko busy. Ndio maana yuko na time kubwa ya kuongea fitina katikati ya ndugu. Nikamwambia, my friend, si ununue angaa ndizi ya shilingi 5 ukule. Dakika hizo zitakuwa zimepita, na usiikule haraka, uikule polepole ndio iishe. Haleluya. Uikule polepole ndio isiishe. Ndio hii nafasi shetani anataka kuitumia ya kukufanya wewe ukaongee fitina kule kwa ndugu, iwe imepita. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikaondoka mahali pale, hata leo sijui anaishi aje. Lakini watu wale ni wabaya. Ukiona mtu kama yule mkemee, usimweke. Ukiona mtu kama yule ambaye anapanda mbegu za fitina katikati ya ndugu, mkemee. Sababu ukimkemea unamsaidia. Ukimkemea unaokoa roho yake. Usimnyamazie. Usijiulize atanibebaje. Hapana. Vyovyote atakavyo kubeba wewe acha akubebe, lakini utakuwa umeokoa nafsi yake isiende jehanamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tulikuwa na mama mzee, na yule mama haungempelekea maneno ya mtu. Ndũngĩamũtwarire ndeto ciene. Ungeenda kwake na akusikize na akupikie chai. Akisikia wewe sasa imefika mahali unataka kupeleka maneno ya mtu mwingine, wewe ukimwambia Joel amefanya, yeye anakujibu anakuambia ona we niguo. Ona we niguo inamaanisha hata wewe ndio. Hata unaongea tu shosho, Joel amefanya ameenda. Shosho anakujibu anakuambia hata wewe ni hivyo hivyo tu. Sasa mtu akikwambia hata wewe ni hivyo hivyo tu, yule mtu anakukata mizizi ya kumpa hizo story zenye unampa. Usi entertain mtu ambaye anapanda mbegu za fitina katikati ya ndugu, ni kwa sababu atakuja kuleta shida. Usikubali kuingiana na yeye. Usije ukavutwa na maneno yale na wewe ukayakaribisha. Hapana, wewe jiepushe na mambo hayo 6 ambayo tumesoma katika Biblia. Jiepushe na mambo hayo 7 ambayo ni chukizo mbele za Bwana, ambayo Bwana akiangalia anaona ni chukizo. Na mtu yule ambaye anafanya mambo haya ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, popote pale ulipo, nimekuletea neno hili siku hii ya leo ili ukajipime nalo. Na ukijipima nalo, mwambie Bwana akusaidie. Kama kuna sehemu katika mambo haya tumeyasoma polepole sana, na nitayarudia kabla nimalizie. Nitayarudia tu ili nikaweze kumalizia. Bwana wetu ukibadilika atakubariki. Maisha yako yatachange na Bwana atakusaidia kuyaacha. Ni kwa sababu ni Bwana huwa anatusaidia. Ulimi wako usiwe ni ulimi wa kuongea uongo. Wacha ulimi wako ukaweze kuwa ni ulimi ambao utaongea mambo ambayo ni mazuri kwa maisha yako na kwa maisha ya wengine, na Bwana atakubariki. Kuna vitu sita kuna vitu sita anavyo vichukia Bwana. Naam, viko 7 vilivyo chukizwa kwake: macho ya kiburi na ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Si basi neno hilo likaweze kukubariki. Tutakutana wakati huo mwingine. Wacha neno hilo likaweze kuwa na misingi katika moyo wako, na Bwana wetu atakubariki. Nakupenda sana, uwe na wiki ya ushindi. Tuendelee kuliombea taifa la Kenya ili Mungu wetu akazidi kuachilia amani. Shalom. Majina yangu naitwa Mchungaji Joel Barton. Pengine ungehitaji namba yangu, maybe kwa sababu ya mawasiliano, maybe ungependa kuja kanisani ama kwa msaada wote ule, ni 0721 480 922. Bwana wetu akubariki. Shalom. Hadi wakati mwingine neno litaendelea. Amen.